Yangu nataka nimcheki moja ya msikilizaji aweze kuniambia atamkumbuka hayati Ali Hassan Mwinyi kwa lipi, alafu baada ya hapo sisi tutaendelea, kwa sababu kila kitu inabidi kiwe kimezingatiwa na kodi inabidi zisimame. Na namcheki hapa, alafu utapata kusikia ni kipi ambacho ataweza kukizungumza, au sio? Sababu kila mtu ana namna yake ya kumkumbuka. Mimi by the way namkumbuka kwa mafundisho yake ambayo alikuwa akiyaachia, lakini kwa sababu alikuwa anatufundisha kwamba bwana, kati ya neno ona na onya, yaani tuseme neno onyesha haitakiwi kusema onyesha, ni onesha, kwa sababu imetokana na neno ona. Kwa hiyo nitampigia msikilizaji alafu utapata kusikia kile ambacho anakizungumza kuhusiana na hayati Ali Hassan Mwinyi. Hey, fundi,
Hello. Niambie kaka.
mambo vipi?
Aisee, poa poa, niaje pande hizo?
Freshi sana. Habari za huko uliko?
Aisee, namshukuru Mungu niko poa, sijui hapo studio mzee baba.
Mimi niko freshi kabisa, namshukuru Mwenyezi Mungu. Uhai upo, uzima upo, kila kitu kinaenda sambamba sana.
Aisee, ukishakuwa hai na una afya tunamshukuru Mungu shehe wangu.
Yeah man, ni kweli. I hope ambao umesikia kuhusiana na taarifa za kifo cha hayati cha aliyekuwa rais wa awamu ya pili hayati Ali Hassan Mwinyi.
Aisee kaka, mpaka sasa hivi taifa tupo kwenye pigo kubwa, sababu ni mzee wetu ambaye ana experience kubwa na masuala mazima ya uongozi na tulikuwa tunamtegemea kwa vitu vingi, lakini kama ndio hivyo mipango ya Mungu Bwana siku zote huwa anaijua yeye. Kwa hiyo sisi tunabaki tu kupokea hilo swala, lakini taifa pia ninayo, hatuna namna kiongozi.
Hatuna namna. Hatuna namna. Noma sana. Natamani kwa dakika kama moja uweze kuniambia ni kitu gani ambacho utakikumbuka kutoka kwa hayati Ali Hassan Mwinyi.
Sawa kabisa. Nashukuru Mungu nimebahatika kuona vichache kati ya mengi ambayo ameyafanya, lakini kitu ambacho siwezi nikaacha kumsifia mzee wetu ni kuruhusu nafasi kubwa ya uwekezaji Tanzania, kwa sababu tunafahamu kipindi cha nyuma tulikuwa na asili ya kijamaa ambapo haikuruhusu hata hizi makampuni binafsi kufanya kazi. Kwa hiyo pasingekuwa yeye, huenda mpaka sasa hivi kusingekuwa kuna Global, kusingekuwa na taasisi nyingine za binafsi ambapo watu wangeweza kujiajiri na kufanya kazi kwa moyo wote. Kwa hiyo mchango wake mkubwa hasa ni kuruhusu private sector, tunazungumzia ama shirika binafsi, imekuwa chachu ya maendeleo katika nchi yetu bwana.
Yeah. Noma sana. Mimi nashukuru sana na appreciate pia. Na tuendelee pia kuomboleza kwa sababu ni siku 7 zimetolewa kwa ajili ya maombolezo yake.
Bwana, mimi pamoja na Watanzania wenzangu tunashiriki vyema kabisa katika maombolezo haya, tupate kumwombea dua mzee wetu akapate kupumzika salama na kwa amani.
Amen, amen. Shukrani sana bwana.
Wana shukrani pia.
Haina noma. Yeah man, huyo alikuwa ni msikilizaji mmoja ambaye nilitamani nipate maoni yake kwa sababu pia ni watu ambao wana hivi vitu, au sio? Yeah, we back again. This is Funky Friday mpaka saa 3 kamili za usiku tutakuwa hapa. E bana.